Unajua utakuja kuzalishana kabla mimi muda wangu hujafika. Hiyo mikelele ndani ya kazi gani?
Acha niende hivi mara moja, nitarudi.
Wewe msubiria kwanza wewe. Umetoka ndani umeenda umewasha moto, mara sijui unarudi mikelele. Wewe nikueleweje lakini wewe kama ushaanza kuugua uchizi niambie.
Mke wangu, acha niende hivi mara moja nitarudi.
Sikiliza. Kama unaenda huko uwahi kurudi. Sijui umenielewa? Mimi hapa siwezi kupika chochote na sina hamu ya kufanya chochote hapa. Uende wahi kurudi. Yaani usimuelewi kabisa huyu. Tumeenda hospitali, tumeishia njiani, tumerudi nyumbani. Tunafika hapa anaanza kupiga mikelele. Labda anaishi na mwanaume tayari lakini mimi sijui.
Sio sikio la mkuu huvunjika guu, majuto mjukuu ya wahenga. Alinambia Kingbale, hiki kijiji kina mshipi, mshipi wa mapenzi ukikunasa hauchomoki, mshipi wa uchawi ukikunasa hautoboi. Leo naumbuka tena najuta mie,
Kombo
Yes.
anapokaa Judy ni pale, ila ninachokuomba kuwa makini sana. Kama nilivyokuambia, Judy sasa hivi kaolewa.
Sikiza nikwambie Wamboni. Sihitaji ndoa ya Judy. Ila ana maelezo yangu ambayo aliyabakisha nitakaje kuyamalizia.
Sawa, ila mimi nikutakie kila la heri tu, ila kama nilivyokuambia kuwa makini. Sasa hivi mke wa mtu.
Bila shaka.
Aya, sawa, mimi nikuache uende na mimi nirudi nyumbani.
Okay, sawa. Asante sana.
Aya, sawa.
leo naumbuka tena najuta mie. Mshauri Kingbale naye kumpata ndo changamoto. Hiki kijiji kina mshipi wa mapenzi, hiki kijiji kina mshipi wa uchawi, hiki kijiji kina mshipi. Chunga chunga chunga, hey, yeah.
Mume wangu. Hivi una tatizo gani? Unajua sikuelewi kabisa. Toka nipate hii mimba imekuwa shida humu ndani. Ukiingia shida, ukitoka shida. Umenitoa hapa mimi unanipeleka hospitali. Kabla tujafika hapo hospitali, umekutana na yule mbaba sijui mbaba gani yule. Mara unakuja unabadilisha mawazo turudi nyumbani. Huo si uuaji huo? Haya, tumerudi nyumbani. Umeingia ndani, umetoka unawasha washa moto. Mara unaanza kupiga makelele. Hebu niambie nini tatizo? Mimi ndo mke wako.
Ni kweli nina matatizo mke wangu. Nilikabidhiwa hirizi niitunze.
Nakuja. Karibu.
Asante. Mambo vipi Judy?
Salama.
Umekuwa na pia umekuwa mrembo.
Kwani unanifahamu?
Miaka kadhaa ya nyuma nilikuja na rafiki yako Zarina kukuangalia wakati unaumwa.
Kombo.
Ndo mimi mzazi mwenzako.
Unataka nini kwangu?
Nimekuja kufuata damu yangu.
Ah, Mr. Handsome.
Ayoliza.
Eh?
Hey, kweli Mungu wa maajabu. Nimekaa zangu kule nyumbani nikasema, huyu mbona Bachu amenifanya mambo ya ajabu. Nikasema mguu wangu unaanza moja pili mpaka kwa Bachu.
We.
Mungu akasema usijisumbue, nitakukutanisha na chizi wake. Nimekutana wewe ndo wazimu wake Bachu. Baba, mguu wako mguu wangu, namaanisha kitaksi bega mpaka kwa Bachu. Si unanielewa vizuri? Kwanza hapa na hasira bwaga. Na hasira na Bachu. Bachu nikutana naye. Si unanielewa vizuri? Baada ya kukutana naye kama baby mimi ndio nimekumisi ndio vile tena. Akaniambiaje mpenzi wangu nimekuelewa, nenda sijui huko nitakufuata. Nikamwambia mpenzi wangu kama unavyonijua mimi. Masaa haya Maana unanijua mifanya fujo uone.
mawili. FFU.
Naam, ndugu yangu unanijua vizuri. Mawili, matatu, sasa hivi matano. Nikasema cha kujifia nini? Ngoja nimfuate. Ndio hapo unaponiona. Unaona nywele zangu zile? Nilijaa na hasira nikajikuta kichwa kimevimba, wadudu wangu wa makonde wakanijaa kichwani tap. Nikavuta, nikavuta, nikatupa. Nikasema natoka. Na waitu hii Bachu. Leo Bachu naomba nipeleke kwanza. Kwanza nataka nikapajue kwa Bachu, nataka kwenda kwa Bachu bwaga.
Na hii hirizi ndio chanzo cha matatizo haya yote unayoyaona.
Umenifunga mie mbele siendi, umenifunga funga.
Muda ule wakati nakuaga nilikuwa nairudisha kwa mwenyewe. Kwa bahati mbaya nikamkuta amefariki. Ndipo nikachukua maamuzi ya kurudi nyumbani kuja kuichoma. Lakini cha kushangaza nikaikuta ndani, na ndio maana unaniona kwenye hali hii.
Unaona sasa mambo yako. Unaishi na vitu vya ajabu ndani, unashindwa kuniambia mimi. Nia yako ni nini? Mimi na mwanangu tuzulike au wewe ukifa humo ndani ndugu zako mimi nitawaambia nini? Mbona unafanya vitu kama mtoto mdogo wewe? Sasa wewe hiyo ilizi ni ya nani? Na inakusaidia nini?
Bado wakati wako wa kujua haya yote.
Mimi sina mtoto na wewe, wala hapa hakuna mwanao.
Sinaongea na Judy. Ni wewe. Kama uliweza kukumbuka jina langu, hauwezi kusahau ulichokifanya.
Sio sikio la mkuu huvunjika guu, majuto mjukuu ya wahenga. Alinambia
Jaribu kunielewa, nahitaji damu yangu.
Kina mshipi, mshipi wa mapenzi ukikuna.
Ameenda shule? Ameanza shule, kumbe anasoma. Ni darasa la ngapi? Amekuwa kuwa kidogo. No, unaweza kumwambia mimi ndo baba yake nimekuja, baba yake nature halisi ambaye damu yangu. Yeye ni damu yangu mimi, kwa sababu wewe unajua, serikali inajua, wazazi wako pia wanajua. Nahitaji damu yangu.
Nitakwambia mara ngapi? Mtoto hayupo na sina mtoto mimi na wewe.
Sawa. Labda nikuondoe hofu. Jua kwamba nimerudi na naanzia na hapa.
Sio sikio la mkuu huvunjika guu, majuto mjukuu ya wahenga. Alinambia Kingbale, hiki kijiji kina mshipi, mshipi wa mapenzi ukikunasa hauchomoki, mshipi wa uchawi ukikunasa hautoboi. Leo naumbuka tena najuta mie.
Twende.
Yaani kwa muonekano ulionao na hizo nywele zaidi kabisa kwamba umetumia nguvu kutoa hizo nywele. Sasa kwa Bachu kule siendi. Bachu kule kaniita mara kibao sana. Na mkwepa kwepa sana, na mkwepa na mkwepa na mkwepa.
Afu nitakusahau jambo la umuhimu. Bwaga bwaga, acha, yani huwezi kuamini. Kombo katoka jela.
We.
Sio kwa kuambiwa, macho yangu haya mawili. Yaani wakati natoka huku ndo nasema namfuata Bachu. Tata, huyu hapa. Nilikuwa mdogo kama Plitoni.
Wewe ungekimbia?
Anarusha mitama kimachambuzi, unanijua. Baba na ufupi huu unataka unanitakia heri wewe? Nikapoa. Baada ya kupoa nikanyata maskini Mungu kama kinyonga nampata mwenyewe.
Kama nakuona.
Hajaniita nilienda namuelewa yule.
Mpole na ulivyo mrefu.
Hizo dharau.
Ah, nani?
Mguu mpaka pale. Unanielewa? Nikamwambia semaje? Kaja kwenye mivimbo, kavimbia kidogo. Kaambia vipi babu?
Nini?
Kama wewe sasa hivi ana sura ngumu, anatisha zaidi ya mwanzo.
Muda bado, si ndio? Unaishi na Elizi ndani. Unashindwa kuniambia mimi mke wako. Alafu unaniambia muda bado.
Umenifunga mie mbele siendi.
Sawa.
Umenifunga funga. Wai mbele.
Tumesha kula mchana humu ndani. Usiku sijui tutakula nini. Nakaribia kujifungua mimi. Wewe ndo kama mwanaume. Sina kitenge humu ndani. Sina chochote cha kuendelea mimi kwenda kujifungulia. Itabidi upambane. Hayo mambo yako ya Elizi utapambana nayo baadaye.
Nimekuelewa mke wangu. Naomba unisamehe. Tena nisamehe sana.
Umenifunga.
Hilo ni jambo la msingi sana. Acha nikapambane.
Kuna muda najiuliza, wewe siendi mbele naona giza. Tani kwetu vibweka, kila siku ni miujiza. Binadamu hawana utu, wamegeuka wanyama. Mchana ni kama watu, ila usiku wanavaa huruma. So vijana so wazee, wakikupata unapotea. So lazima ukose.
Kule katoka jela. Kwa sababu labda Pididi kule, unajua tena zile harakati harakati huenda katoroka.
Na kwa ninavyomuona sijui kama Pididi kama. Lakini yote 9 10. Baba naongea tu kwa sababu ndo na hasira tu, nivumilie. Twende kwa Bachu.
Kama nilivyokuambia. Mimi naenda zangu nyumbani.
Mimi jamani, ugonjwa wako na ujua bwaga wewe. Na ninao mimi hapa. Nitakupa yo tembo.
Ngumi.
Sio ngumi, inamaanisha mtana nani? Tembo.
Kule mimi nitaenda. Kule nitaenda. Maana pale Bachu kama ni babu kwizi.
Mbili.
Kamtonyi kadao kadogo. Umetoa buku tano? Ako inaenda.
Si unajua sisi watu wenye hela zetu.
We.
Basi twende.
So vijana so wazee, wakikupata unapotea. So lazima ukose, leo mbaya utakuonea. Umenifunga funga mbele siendi. Kila nachofanya
Cheki ulivyokosa la. Umekuwa mnyonge. Sijakuzoea hivyo mdogo wangu. Kwani kuna haja ya kuwa naye? Achana naye, sio lazima uwe naye. Kwani wanawake wameisha?
Yaani dada, wewe unasema tu. Tatizo moyo. Moyo unachoma kama msumari dada. Yaani naumiza.
Sikiliza mdogo wangu. Achana na mapenzi. Sasa hivi natakiwa ufocus kwenye kazi. Kazi ndio kila kitu. We mtoto wa kiume, inatakiwa ukaze.
Dada unarahisisha tu. Yaani mambo unayapeleka mfululu. Dada, mapenzi yanauma. Naposema yanauma, yanauma.
Odi.
Karibuni.
Asante. Shikamoo dada.
Marahaba.
Dada, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Mambo kama ndevu.
Dada. Bachu tumemkuta?
Una miadi naye?
Ah, kitambo.
Dada, mimi naomba niende kazini tu.
Sawa. Fanya kama nilivyokuambia.
Mapenzi nayo vita, kila siku ni migogoro. So siri nilijuta nilipomkabidhi wangu mapenzi konyo yamenifika shingoni mie.
Chumba chake kipo wapi dadangu?
Chake hicho hapa.
Hichi hapa.
Mbaya ijengi, na kwenye miti hakuna wajenzi, na usaliti wa mapenzi hawana ushauri hata wazazi.
Hey, nani?
Ni kweli umenifunga funga mbele siendi, kila nachofanya umenifunga funga mbele siendi, kila nachofanya hakionekani. Huluma, huluma, ah. Mapenzi nayo vita, kila siku ni migogoro, so siri nilijuta nilipomkabidhi wangu mapenzi konyo yamenifika shingoni, mie naguza moyo wa kutibu simoni, mie hakika roho mbaya ijengi, na kwenye miti hakuna wajenzi, na usaliti wa mapenzi hawana ushauri hata wazazi. Ni kweli umenifunga funga mbele siendi, kila nachofanya hakionekani. Huluma, huluma, ah.
Haya, unachonisubirisha hapa kama nasubiria umeme TANESCO kitu gani baba?
Uko resi sana. Alafu mbona mimi nilikwambia kuja kwangu lazima kuwe na taarifa? Mbona hujanipa taarifa kwamba unakuja?
Haya, taarifa unayoitaka wewe, tutataka kuozeshana. Eh? Mimi wewe mpenzi wangu. Bachu mbona nikatakata sana? Mbona nipinga pinga sana mpenzi wangu? Eh? Alafu kingine usichokijua. Mwenzako mimi si hata sielewi, najikuta tu kama naloa naloa.
Hivi wewe unajua kwamba unakera? Unalijua hilo? Lazima kila sehemu kuwe na ustaarabu. Wewe ustaarabu gani huo? Wakuja sehemu bila taarifa. Yaani wewe unakuja kuja tu kama vile yani hakuna issue zingine zinazoweza kufanyika.
Hey. Eti unakuja bila taarifa. Yaani mimi nikupe wewe taarifa. Baba jishikilie, tena jishikilie usije nikakudondosha. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Humu ndani kuna nani mpaka unanizuia kuingia? Kuna nani humu ndani? Nitaruka vichwa kama Jacob. Hivi umenisawe?